Nyinyi mnaenda wapi? We pusi, unaenda wapi? Hakuna kutoka hapa. Sikiza nyie paka wawili, hakuna mtu kutoka hapa kwenda shule leo.
Shangazi Lemi, pisha njia tupite. School bus itatuacha.
Niliwaambia tu kuna siku mtakuja kuingia kwenye 18 zangu, na leo mmeingia. Sasa nitawakomesha. Yaani hii siku mtakuwa mnaikumbuka kila siku.
Shangazi Lemi, utajutia ujue. Mimi nakwambia haya.
Yaani we pusi mdogo ndio unanitisha mimi?
Shangazi, huu moto unaouwasha hautaweza kuuzima nakwambia.
We kimya wewe. Tena koma. Usiongee na mimi kama unaongea na Joan.
Na mimi usinitaje taje. Sitaki kutajwa tajwa na wewe.
Hivi nyie watoto mnajiamini nini nyie? Kwanza pigeni magoti chini. Piga magoti chini. Piga. Na wewe kaeni hapo. Shenzi type. Nimesema hivi mpaka wazazi wenu warudi nitakuwa nishawanyoosha adabu.
Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Karibu sana shoga yangu.
Asante.
Karibu ukae.
Asante Sonia.
Basi acha mimi nikakuandalia juice na kuja sasa hivi.
Sawa, haina shida. Sonia bwana. Asante kwa juisi shoga yangu. Mbona umependeza hivyo? Ndio amekupenda shoga yangu. Maana soko kunawili huko.
Sikushindi wewe shoga yangu. Hebu tazama jinsi ulivyonawiri. Na hako karangi kako umenawiri hatari. Yaani umependeza kupitiliza.
Na wewe shemeji yangu kama namuona, si anakoma na huo mdomo wako. Maana hujaacha kuwa na maneno mengi Sonia.
Sikufichi shoga yangu. Huu mdomo wangu ni kwa nyie tu mashoga zangu, lakini yule baba kanikamata. Yaani kwa watu ambao wananifahamu wanaweza kusema yule bwana ameniroga. Lakini kikweli hamna kitu. Huu sio upendo, ni maajabu.
Wewe usiniambie umependa kiasi hicho.
Sina cha kusema rafiki yangu. Ila yule bwana sijui ameniroga. Maana naona hata sielewi, naona mapicha picha tu. Kila siku itwayo leo mimi nampenda tu.
Kwanza yuko wapi shemeji yangu nimpe maua yake? Maana anaonekana kukupenda na kukujali shoga yangu.
Hapo kwenye kupendwa kweli ndo sina uhakika. Mtu mwenyewe ni Azam TV, burudani kwa wote.
Sonia. Uko sawa kweli? Au ndio unamwaza shemeji yangu?
Ah, niko sawa. Mungu wangu, naunguza, nimeacha mboga jikoni.
Wewe umepatwa na nini?
Welemi, nini kimekukuta?
Mimi nitakufa jamani, mimi nitakufa.
Sawa, yani umepatwa na nini? Nini kimekukuta?
Yaani nawashwa mwili mzima jamani.
Baba, huo ni upupu.
Ndiyo baba, ni upupu.
Shangazi Lemi na rafiki yake wamenunua kwa ajili ya kutuwekea sisi, na sisi tumewawahi tumewekea wao.
Shangazi Lemi, na bado tumepaka kwenye nguo zenu zote.
Wewe kimya. Queen, hebu nenda kawashe jiko la mkaa ili tupate majivu, yanaweza akamsaidia.
Ambe kaka. Sawa kaka.
Wai. Mimi nakufa.
Kisoda, John, nifuateni chumbani.
Kaka, njoo nchumu. Njoo nchumu kaka. Nikune. Kaka nikune hapa. Hapa. Mimi nawasha.
Viwanja, viwanja, viwanja. Viwanja vinapatikana Vikindu Vianzi. Vipo kati kati ya makazi, tayari kwa ujenzi. Umbali kutoka barabara ya lami mpaka saiti ni mfupi mno. Hivyo basi usafiri ni rahisi wakati wote. Lakini sasa bei yake ni rahisi mno. Bei ya kila kiwanja ni shilingi milioni 3 tu ya Kitanzania. Usikubali kusimuliwa na wengine. Njoo mwenyewe ututembelee site, uone mazingira mazuri, upime eneo na ujionee kwa macho yako kwa nini watu wengi wanapenda kuwekeza mahali hapa. Viwanja vinauzwa kwa kasi mno, maana ukichelewa unaweza kukosa kuchagua eneo unalolipenda. Unachotakiwa kufanya sasa, piga simu, panga muda wa kuja kututembelea site. Pia anza safari ya kumiliki kiwanja chako leo. Vikindu Vianzi, mahali sahihi pa kuanza maisha na uwekezaji wenye thamani ya kudumu. Na namna ya kutupata sasa ili umiliki kiwanja chako, piga simu namba 0793 35 71 54. Sasa Ijumaa pili ndiyo siku nzuri ambapo mimi na Steve Mweusi tunakuwa site. Sasa ukitaka kutembea site ili ukutane na sisi ni siku ya Ijumaa pili, ila siku za katikati mara nyingi tunakuwa location kushuti. Mnatujua bwana, tunaigiza. Kwa hiyo ukitaka kuonana na sisi kwenye site ya viwanja, njoo siku ya Ijumaa pili.
Fasheni kakaangu, hii sio sawa. Unajiumiza ndugu yangu. Naelewa maumivu yako kakaangu na hali unayopitia kwa sasa, lakini sio sawa kabisa.
Ni kitu gani natakiwa kufanya ikiwa siwezi kuzuia moyo wangu katika kuumia? Nampenda sana Roy, nampenda sana mpenzi wangu,
Basi acha kumpenda Fasheni.
siwezi kuacha kumpenda,
Ngoja nikupe siri ambayo huijui. Njia pekee ya wewe kupona ni wewe kuacha kumpenda Roy. Najua ni kazi, lakini niamini mimi kakaangu, unaweza.
siwezi, nimeshindwa.
Utakuwa sawa, utapona taratibu taratibu. Niko na wewe bega kwa bega. Nitakusaidia kakaangu na utakuwa sawa. Usijali. Be strong.
We toto zitakuua wewe. Tena fanya uwe haraka kabla hawajakuwa na maradhi ya wasichana.
Kuoa sasa hivi? Acha zako Thomas. Yaani nioe wakati kila siku Mungu ana toleo jipya. Kaka, kuna visu kaka. Kaka, kuna wanawake wanazaliwa kaka.
Hawazaliwi kwa ajili yako kaka. Hebu tafuta mmoja alafu muoe uone raha ya ndoa.
Wewe unafikiri kila mwanamke ni kama mdoli wako kaka? Mimi sitaki eka eka. Ila kaka, umemwona huyu mfanyakazi wa sasa hivi kaka? Kaka ni chombo, mtoto kanyooka.
Tangu nimefika unamsifia tu huyo msichana. Na mimi nataka nimuone ili niweze kuchangia mada.
Karibu.
Oh, Kalo. Karibu sana ofisini kwetu.
Asante.
Mambo Kalo.
Poa.
Karibu sana ofisini kwetu, jisikie upo nyumbani.
Asante. Mr. Thomas, boss ameniagiza nikuletee hizi papers.
Asante.
We Thomas, unajua ana mtoto mkali kama huyu?
Ni rafiki wa mke wangu huyu.
Sikia, nifanye mpango basi.
Utazikwa na kilo 2. We kila simu mpya.
Kuna mtu hapa simuoni. Viki kwa nini hajaja?
Huyo kisilani, binti ana kisilani yule, sijawahi kuona. Ha!
Au kuna kitu umemkwaza? Maana Viki na kizibo ni kama pete na kidole. Haya ni maajabu kutokumuona.
Hamna bana. Viki hayupo tu sawa. Alafu why mlete issue za Viki hapa wakati nimekuja kuwaleta mvibe, mnywe, mspend? Ama msimuongele basi Viki.
Wewe tena kwa kumtetea. Nyie, walai nilikuwa simjui Viki vizuri. Lakini nilivyoenda kuishi naye pale kwao ndo nimejua tabia yake. Binti ana roho mbaya yule. Binti ana kisirani hatari. Yaani tunaishi nyumba moja lakini kama anaishi na mke mwenzie. Leo siku ya tatu hatuongeleshani. Ha!
Au kuna kitu labda mmemkosea?
Hakuna hata aliyemkosea. Ni roho mbaya yake tu. Yaani kisa mimi nimeenda kukaa pale, yeye ndo kakasirika. Na nipo sana tu. Mpaka likizo iishe, kazi anayo.
Jamani, hivi tunaweza kuacha kumuongelea Viki na muendelee kunywa, kuagiza vinywaji na kuenjoy?
Unajua bosi akisema kitu inabidi sisi tutie. Midomo yetu tutie zipu.
Tajiri!
Tajiri na nusu.
Okay. Sikilizeni niwaambieni sasa kitu. Wote nyie hapa, agizeni chakula, ongezeni vinywaji kama mnataka, chezeni mziki na chochote kile ambacho mtakihitaji kwa sasa hivi. Nyie tumieni tu. Bili yote on me, boss lady.
Waiter! Sahani nne nyama choma.
Samahani bosi, nimeshindwa kudownload zile application ulizoniambia kwa sababu nyumbani kwangu sina wifi wala bando.
Ina maana humjui Chris Bando? Kwani unatumia laini gani?
Mimi natumia Halotel.
Oh, basi. Ndiyo, Chris Bando bei kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel usisumbuke tena. Jipatie bando kubwa bei kitonga. Sasa cha kuzingatia iko hivi, kila kitu kimeorodheshwa hapa chini. Unaona huku chini kuna maandishi yanakwambia baada ya kulipia tuma SMS ya muamala uliotuma kisha utaungwa bando lako. Ogopa matapeli. Namna ya kumpata sasa Chris Bando, mtafute katika namba zifuatazo: 06 15 75 43 03. Zingatia, unalipia ndipo anapokuunga. Sasa namna ya kulipa, kuna lipa namba hapa. Lipa namba ya Halopesa ni 23 26 22 42. Hakikisha unapotuma namba jina lije Christopher Luoga. Matapeli ni wengi, kwa hiyo zingatia tangazo hili hapa. Hili tangazo limejitosheleza. Jina Christopher Luoga. Ukiona hili tangazo halina majina hayo wala lipa namba nilizozitaja, ogopa, kimbia. Huyu Chris Bando ni mkweli. Kwa hiyo kama unataka bando la Halotel mtafute, utaunganishwa kwa bei kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga.
Baby, hivi unajua Kalo amehamia ofisini kwetu?
Amehamia ofisini kwenu? Tangu lini?
Amehamia leo. Unajua nimeshangaa. Kwani hakukwambia?
Nimekuja kukwambia hivi, kuwa makini sana dada yangu, namaanisha Dakalo. Dakalo anatamani sana maisha yako, na sasa hivi anataka kumchukua hadi mume wako.
Wezu wewe. Ni maneno gani hayo unaniambia?
Nakwambia ukweli, na kwa sasa hivi Dakalo kaenda kuomba kazi ofisini kwa mume wako.
Baby, uko sawa?
Yeah. Niko sawa, nahisi tu na usingizi ndo maana.
Usingizi. Basi nikusaidie kupika.
Hapa na mume wangu umetoka kazini sasa hivi umechoka. Kwa hiyo nenda tu kapumzike, chakula kikiwa tayari mimi nakuita.
Ah, basi tupike wote, siondoke. Ukimaliza kupika ndo naenda kubadilisha nguo.
Sawa, kama umesisitiza. Ni kweli Kalo anamtaka mume wangu? Ni kweli anatamani maisha yangu? Lakini hii inawezekanaje? Kalo, wewe ni rafiki yangu sana na ninakuamini. Lakini ukinifanyia usaliti wa aina yoyote ile, nitakumaliza.
Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka mwingine analia, raha ya familia wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye familia, na ndo kipimo cha upendo, iwe shida na raha, kuvumiliana ili kufika malengo. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, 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 Mambo mengi wanapitia. Familia, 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 familia. Mapenzi yana asali, lakini yana mwiba uliojificha. Leo najivinjari, kesho machozi yanatiririka. Unampenda mtu, nampenda mwingine, huyo mwingine mpende pengine. Munapendana wapende wengine, kweli mapenzi mchezo mwingine. Pendo ukirudi huwa mtamu kuliko jana, mikono ikikumbatiana, huzuni hupotea, haina maana. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, familia, hiyo ndiyo